Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Na wasalimu wapendwa ambao mnaoshirikiana nasi kusikiliza maneno ya Mungu na mahusia ya Mungu katika kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Bwana awabariki na Bwana awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Shalom, shalom. Leo tutakwenda kuzungumzia neno la Mungu ambalo linatuonyesha kuhusu kuomboleza au kutokunyamazishwa kwa ajili ya jambo fulani ambalo linakusonga, ambalo linakusumbua na kukutesa. Kwa sababu ukinyamazishwa na usinyamaze, kutakuja msaada, kutakuja solution ya kile ambacho kimekusababisha wewe kulia. Bwana tusaidie sana. Tutaangalia neno ambalo linapatikana katika Marko sura yake 10 mstari wake wa 47 hadi 52. Inasema hivi: naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno hili. Bwana, ninakuomba uje utafsirie na kupambanua neno hili ndani ya mioyo ya wapendwa na ndani ya mioyo yetu pia kwa ujumla, ili tujue Bwana kuombolezea ulimwengu ambao umekwenda kuchanganyikiwa na kuchafuka kwa dhambi ya kila namna, kwa upofu wa kila namna, kwa upofu wa kiroho. Yesu, tazama ulimwengu unakwenda kudidimizwa na mwovu Ibilisi, akipofusha walio wengi ili wasione uwezo wako, ili wasikuite Mesia kama vile wanafunzi walikuita wakiwa chomboni, walikuwa wamevamiwa na nguvu za giza, walikuita Mesia wa kunyamaza, ukaja ukatuliza pepo baharini, tuliza upofu ambao unamkabili kila anayesikia injili yako takatifu, ili upofu tuondokee, ili tuweze kuona nuru yako kitumulikia. Ushukuriwe kwa maana Bwana utatupatia imani kama uliyoipatia kipofu Barthimayo, ili kwamba tuweze kuinuliwa na wewe, tupate Bwana kuona njama za mwovu, njama za adui, na tuweze kuzikimbia. Ushukuriwe maana unakuwa pamoja nasi kwa kipindi hiki. Tawala maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe tena, Bwana asifiwe. Mpendwa unayenisikiliza, unayenitazama, umesikia namna neno la Mungu linasema. Huyu ni kipofu Barthimayo ambaye Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa ameketi kando ya njia kwa muda mrefu. Aliketi pale akiombaomba msaada ili aweze kusaidiwa. Huyo kipofu hakukaa kitazama watu watamwambia namna gani wala wanasema nini kwa ajili. Hakuna mwenye alimsukuma kwamba sema. Yalitoka moyoni mwake, ndivyo Biblia inasema. Yeye mwenyewe akafikiria, akasema nimechoka na kukaa mahali hapa. Nimesikia sauti ambayo iko na sema hapa kwenye hii njia ni tofauti na sauti zingine ambazo nilisikiliza wakati nilikuwa nikikaa katika hali hii. Akapita na paza sauti akasema, Yesu Mnazareti, naomba unirehemu. Bwana atusaidie sana. Bwana, naomba unirehemu mbele ya kupata kitu ambacho Mungu ni kwanza upewe msamaha, ni kwamba uweze kuomba rehema kwa Mungu. Baada ya hapo, lakini kilichomsukuma, alijua kwamba huyu Yesu ambaye anapita mahali hapa, nikimuita, nikipaza sauti yangu, huyu Yesu ninajua kuna jambo ambalo atalifanya. Bwana tusaidie sana. Acha kunyamaza katika shida zako. Acha kunyamazishwa na watu kama hivi kipofu walimnyamazisha. Unaona, alipiga hatua. Kwa ile kupiga hatua ya kwanza akalalamika, akapaza sauti yake, akasema, Yesu Mnazareti, Yesu, Yesu Mnazareti, naomba unirehemu. Lakini wakainuka wengine kinyume chake, wakamkemea. Ndivyo Biblia inasema, wakamkemea, sio kumuonya, walimkemea, sio kumuhimiza, walimkemea. Yawezekana na wewe katika hatua moja ambayo umeipiga, shetani anaanza kuleta wajumbe wake, wanakukemea, wanakunyamazisha. Lakini usinyamaze, piga sauti, paza kelele, lalamika kama hivi kipofu Barthimayo alipaza sauti. Ile ni imani lilia ndani yake. Imani, imani. Juu Yesu wakati alimponya hakusema kwa sababu unalalamika sana. No, imani ilianza ndani ya moyo wake kwamba nikipaza sauti yawezekana, sijui kama kitatokea nini, lakini nikipaza sauti katika haya magumu yangu ya upofu, ninajua huyu Yesu atafanya kitu fulani, atatenda jambo fulani. Bwana tusaidie sana. Kipofu akapaza sauti, lakini ile sauti ilitokea kwanza ndani ya moyo. Moyo wake ulisikia kwamba anaumia na hali ile, hariziki na hali ile ya kuketishwa pale njiani akiombaomba. Lakini imani kaota ndani yake, akasema huyu mwanaume Yesu ambaye anapita leo, na mimi nikimwambia shida yangu, naamini, haleluya, ninaamini huyu Yesu ataitatua hii shida yangu, ataiondoa hii tatizo langu. Bwana tusaidie sana. Mwana wa Mungu, katika vipingamizi unakutanana navyo, katika magumu na matatizo yako, je, unaweka imani kwa watu kwamba ndio watakutatulia tatizo hilo? Mwangalie Yesu. Kama hivi kipofu Barthimayo alikuwa ni kipofu haoni, lakini ndani ya moyo alikuwa naona kwamba huyu Yesu atamsaidia, atamtatulia lile tatizo lake. Ndiyo maana imani ndiyo inafanya jambo. Bwana tusaidie sana. Lakini bila kupiga hatua utaonekana huko kama vile kiwete, haitaeleweka yenyewe unataka. Yule angesikia ndani yake imani nasimama, asingalipiga hatua ya pili ya kuita, ya kuliitia jina la Yesu, asingelifunguliwa, asingelipona. Lakini akapiga hatua, akamuita Yesu Mnazareti, naomba unirehemu, unirehemu. Rehema ambazo aliziomba zilikuwemo ndani ya hitaji ambalo alikuwa nalo la upofu wake. Naomba unirehemu. Kisha baada akasema naomba na mimi nipate kuona. Yesu alimuuliza, okay, nasikia unaomba rehema, unataka nikufanyie nini? Bwana tusaidie sana. Usisahau kama huku kulikuwa wa kumbonyeza. Kaa kimya, nyamaza, acha kupiga kelele. Wakijua kwamba ndiyo yaliyomleta Yesu, lakini walimwambia, ewe kipofu, sio nafasi yako hii. Hapa sio nafasi ya vipofu kuanza kulalamika lalamika, ni nafasi ya utaratibu, ni nafasi ya ukimya. Wenyewe wanamfuata Yesu, wenyewe kwa wanamfuata huyu mwalimu ambaye ni Yesu. Nini yenyewe ilimwambia huyu kipofu kwamba Yesu ni mwalimu? Mwalimu sana kuongoza, mwalimu anakuongoza ili uelekee mahali pazuri. Bwana tusaidie sana. Nini yenyewe ilimwambia huyu kipofu kwamba Yesu ni mwalimu wake? Imani ilichipuka ndani yake, akamuita. Lakini katika hatua ya kumuita kulizuka wengine pale pale, wakaanza kumwangalia. Walikuwemo ndani ya wale wanafunzi pale pale, wakainuka. Ndio maana jaribu lako haliko mbali, haliko mbali sana na wewe, liko pale pale karibu na wewe mahali ulipo. Wakapita wanainuka, wakamwambia kaa kimya, nyamaza. Wakamkemea, wakamnyamazisha, lakini kipofu hakukubali kunyamazishwa na wale watu. Bwana tusaidie sana. Katika kumulilia Mungu, usikubali kuwa kenye kitakunyamazisha kabla haujateka kile ambacho kiko kinakuliza. Kabla wewe Uchungu wa kulia kwako, kama haujaifikiria, kama haujaiteka, usinyamaze. Hata wakunyamazishe, hata wakukemee. Kama hivi walikemea kipofu Barthimayo, hakukata tamaa, hakunyamaza, ingawa walimnyamazishwa. Kuko kunyamazishwa kwingine ambako nasikia hapa ni ujanja wa shetani. Hawakumfariji, walimnyamazisha na kumkemea, nyamaza we. Lakini neno ambalo limenifurahisha kwa hii hatua ambayo huyu ndugu alipiga ya kumupazia Yesu sauti, ya kumlalamikia Mesia, ya kumuita Yesu katika hali yake ya shida ngumu ambayo alikuwa nayo. Neno ambalo linanifurahisha, wakati walimaliza kumkemea hawa watu, ati Yesu akasimama. Haleluya! Acha Yesu asimame katika matatizo yako, yatatatulika. Acha Yesu asimame katika magumu yako, yataisha. Acha Yesu asikie kilio chako na maombezi yako na maombolezo yako, yamfanye Yesu kusimama. Haleluya, haleluya, haleluya! Asimame. Kilio chako mwana wa Mungu kimufanye Yesu asimame. Maana akisimama atatekeleza yaliyo mazuri kwako, atatekeleza kutatua yaliyo magumu kwako, atayatekeleza yanayokuliza, yanayosababisha wewe kulia, ili kwamba yaondoe, ili kwamba yang'oe, aweze kuyatupa abusu. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema hivi ati kwa mstari wa 49, Yesu akasimama. Haleluya. Yesu akasimama. Tuangalie Yesu, kusimama kwa Yesu kulifanya nini? Haleluya. Yesu ni mwema, tena Yesu ni Mungu. Anajua vinavyotuumiza na kutuliza. Anajua kinachokutatiza mwana wa Mungu. Usife moyo. Yesu akasimama akasema, haleluya, muiteni. Haleluya. Yesu akisimama mshida zako atakuita, atasema, ninyi ambao mlimtesa mwanangu, atakubariki mu macho yao, atakutendea mema wako wana. Juu wale wenyewe walimnyamazisha kipofu, ndio Yesu kawatuma seme muiteni. Haijalishi wale ambao wako wanakusimanga, wanakupigia sauti ya kelele, yani ya kukuvunja moyo, ya kukurudisha nyuma, ya kukukemea, ya kukunyamazisha, ya kukunajisi, ya kukukinai, ya kukushusha chini. Hao Mungu atatenda matendo makubwa mbele ya macho yao. Neno la Mungu linasema hivi, eti Bwana ameniandalia meza kubwa machoni pa watesi wangu, kikombe chako kitafurika. Haleluya! Kikombe chako mpendwa kitafurika. Bwana atakupatia meza, atakuandalia meza machoni pa watesi wako. Kipofu alipaza sauti, Bwana kasimama. Acha shida ambayo uko nayo Bwana, yani kulia kwako, yani kuomboleza kwako kumsimamishe Bwana. Bwana simame, asikie kusimama, kwa sababu Mungu hasikii aibu, haogopi aseme hawa watesi wanamzunguka ni wengi kuliko jinsi ningeenda kumsaidia. Hivyo havimtishi Mungu. Ndiyo maana wakati wanaenda kumuatake huyu mtumishi wa Mungu Elisha, ati Gehazi akasema hivi, ati Bwana, kuna wale ambao majeshi makubwa yamekwisha kutuzingira mahali hapa, yametuzinga. Sasa hatujui kama tutapona kwa sababu ni wengi. Yo, neno la Mungu linasema hivi, eti Elisha kamwambia Gehazi, ungelijua wale wanaotuzunguka kwamba ni wengi kupita hao, haleluya, usingelitishika. Na wewe mwana wa Mungu, ukijua Bwana wa majeshi ambaye yuko pamoja nawe, Bwana wa majeshi ambaye yuko kwa upande wako, namna nakuwa anatawala na kumiliki ulimwengu na mbinguni, vitu vyote havimtishi kwa sababu vimeumbwa kwa mkono wake. Haungelitishika. Lakini ninachokuomba, piga sauti, piga kelele, lalamika. Kuna wakati moja niliweza kukutana na kisiki fulani katika maisha yangu, nikasema hivi, Nikasema palikuwa na watu tu, nikasema kama vile nilisema, lakini kwa nini watu wa Mungu sisi ndio tunakuwa na umaskini au wa kulialia? Kwa nini hao watu ambao ni waabudu shetani au wanaenda kwa shetani? Kwa sababu gani? Wao ndio wao wanafanikiwa, wao ndio wawe wanapata kama kipato. Sisi tubaki wenye kulialia. Hizi mali ni mali za baba yetu. Yes, tunapaswa kusimama. Tunapaswa kuwa na uamuzi wa kujua kwamba hiki ni changu, kilicho changu ni changu. Kwa sababu gani? Wana wa giza wao wanapata mema kuliko sisi wana wa nuru. Na sisi haya mali ni ya baba yetu. Ndugu mmoja akasimama akasema hapana, haiko. Nikasema hivi, yes, fedha na dhahabu ni mali ya baba yetu. Kwa nini sisi wana wa Mungu tusizienjoy? Muradi wana wa giza wao wako wanachezesha sana mambo ya ulimwengu, pesa, vipato. Sasa sisi ambao tumemjua Mungu mwenye fedha na dhahabu ni mali zake, kwa nini tufirisike? Kwa nini tuwe wenye kuombaomba? Haitawezekana. Sasa niliongea pale kama vile moyo unauma, lakini yule ndugu nikaona kama vile anataka kuninyamazisha kwamba hapana, hapo banaendaga mwa hivyo vitu nini na nini, unajua, akaleta sababu zake fulani. Lakini nikasikia huyu anataka kuninyamazisha. Ati neno la Mungu kwa wakati ulipita muda kidogo, neno la Mungu likanijia. Liliponijia usingizini, nikaona natembezwa fasi fulani. Nikaona natembezwa fasi fulani. Hiyo fasi nikaishangaa sana. Nikaulizwa hivi, je, unajua hivi? Nikasema tangu kuzaliwa sijawahi kuviona. Nikaambiwa hii ndiyo fedha, yani silver. Neno likaniambia hivi, aseme fedha na dhahabu ni mali zangu mimi Mungu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Hapo nikajua fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa kwa nini tunyang'anywe haki wetu? Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Tuko kwa neno ambalo linasema kutokunyamaza huku unacho kenye kiko na kunyamazisha. Amen. Yesu akasimama akasema, Bwana asifiwe sana, mwiteni. Akasema mwiteni. Haleluya. Hata kama ulipiga paa, Yesu anaona vyenye viko vinakurudisha nyuma. Yesu anaona wenyewe wako wanakunyamazisha, lakini ile hatua ya kwanza ulishaipiga, usirudie nyuma. Kaza mwendo, kaza mwendo, shikilia hapo hapo. Kipofu alipaza sauti akijua hapa sitaondoka bure, nitaondoka na kitu ambacho kinaitwa jibu langu. Sio jibu letu, jibu langu. Niliona wakati tulipokuwa tukifanya hizi ma-interview kwa UNHCR kabini, walikuwa wakikuuliza hivi, ulikimbia nini? Unasema insecurity. Alafu ukitaka kueleza wanakuambia usiseme vya wengine, sema vyako. Bwana tusaidie sana. Nikapata ka knowledge fulani pale. Nikapata connaissance pale kidogo ya kujua kwamba kumbe haupaswi kusema vya grupe, haupaswi kusema tuka, ulisema mimi nika. Huyu kipofu Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Walikuwa wengi, lakini ule mwenye alijidone courage, akapiga sauti, akasikia nimechoka na hapa, akapiga akapaza sauti. Ndo sasa ile hatua Yesu ilimfanya Yesu asimame. Huyu mwenye alishalalamika hivi, hata banamnyamazisha hanyamazi. Wewe ukinyamazwa tu, ukinyamazishwa tu unapita na unafunga kinywa. Hauendi fasi. Usijue kwamba hivi unapaza sauti, kuna kitu ambacho kimeshakuuguza na kukuumiza, lakini adui yako hataki upone ile shida yako itoke, hataki. Ndio maana Atatuma wajumbe wake wa kunyamazisha. Na wewe unapitisha. Saa yote unahubiri, saa yote unalialia, saa yote unalalamika, Yesu nisaidie, Yesu. Hapana, hapa ni Ulaya. Hawakuwagi wanaomba kwa sauti kubwa. Kuna wakati moja ninaomba, ninasikia tu wapi. Wenzangu wanasema hapana, unajua hapa kuna sheria au utaratibu wa kusema kama tusiwe tunaomba nguvu. Basi juu polisi na wajirani usiwavuruge. Lakini haijakupata ya kukuumiza na kukuuguza mpendwa, utajizuia. Lakini kikikufikia cha kukutikisa, hakika ninakuambia hautaogopa hata mwenyewe uko karibu na wewe. Hautasikia mwenyewe na kukemea na kunyamazisha. Lakini kama yani moyo haujanyongonyea, moyo haujapokea sawa sawa machungu, atakwambia rafiki yako wala ndugu yako, nyamaza, sema polepole, omba polepole. Utasema oh, na utaratibu. Okay, acha nifuate utaratibu Baba katika jina. Lakini kikikugusa, kikikuchoma, kikikutushe vilivyo, hakika ninakwambia hautajua kwenye sauti inaripukia. Ninaomba, ninaomba, nasikia tu pa, naripuka. Nikaripuka, nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba. Sasa sijali kama polisi anakuja, sijui, sijali na wengine kama watakuja wanishangae. Sasa ninajua mwenyewe niko na ninapasukia eko, ndo mwenyewe ataleta solution ya kunikomboa, ya kunisaidia, ya kuonesha kwamba ameniletea suluhisho. Bwana tusaidie sana. Haya yanatufikiaga na wewe yakufikie. Sio kuomba ndiyo kuna wakati ule, lakini ukijua kwamba wakati huyu Danieli wanamwambia okay, yatosha, tumejua kwamba unaomba unafanya nini na nini, lakini huu muda hakuna mtu wa kuomba bila kumuomba huyu hii miungu. Unajua Danieli alifanya nini? Danieli akaredouble, yani akadouble. Kama alikuwa naomba ni moja, akaomba mara tatu. Na akafungua milango, akafungua madirisha. Eti neno la Mungu linasema akaelekeza na uso wake kule dirisha. Yaani akaomba, akajua alijua hapa nikisikiliza kisa hao wapendwa wananinyamazisha, nikitimiza lengo lao, sio ndo nitapona. Watanizushia na wengine, wataniletea na wengine mitego. Lakini sasa ikiwa kama hawatanisaidia kwa hii shida, mimi ndo naenda kuangamia. Sasa kwa sababu gani waninasue kwa huyu ambaye atanipatia suluhisho la hili hitaji langu? Kwa nini jirani yako akufanye unasuke, akunasue kwa huyu Yesu? Tunaogopa nani? Akaomba, akaduble maombi. Wakakuja wakamchungulia, wakasema kweli anaendelea tu na kuomba vile vile. Ati Bwana alimuokoa kwa sababu alisikia moyo unatokota. Bwana tusaidie sana. Usinyamaze, piga kelele, paza sauti, paza tarumbeta mpaka imfikie Mungu. Unajua maombi ya lejaleja hayapasui anga. Hayapasui anga. Kwa sababu hapa angani kuna wakuu wa anga ambao wanakaa pale wakizuia maombi ya wana wa Mungu ambayo yanakuja na lejaleja. Wanayabloke, wanayazuia hawa pepo wa angani ambao ni wafalme wa anga, Biblia inasema, ambao walishika maombi ambayo mtumishi wa Mungu Daniel aliomba, akiomba na kumsihi Mungu, ati Mungu akamshushia malaika ambaye alileta ile jibu yake. Sasa imagine siku 21 mwenzako yuko kumagoti. Sasa anga linazuia, linabloke majibu yake. Unawazia sema hapa angani kunaenda ovyo ovyo? Ni yale maombi ya kupasua na kubomoa na kusambaratisha ndio yanapenya katika anga, linavuruga anga. Wafalme wa giza wanatoweka, wafalme wa anga wanasambaratika, wafalme wa, yani sio maombi ya mamalele, hapana. Bwana kasikia, mbona Danieli angali anaomba, angali anaita, kuna nini? Neno linasema akamtuma malaika Mikaeli. Bwana tusaidie sana. Akaja kumrekipere yule malaika aliyekuwa amezamishwa hapo angani. Akarekipere na yale majibu. Akamwambia, yani ulianza kuomba pap, na Mungu akatuma majibu. Ndio maana ujue kwamba vya kutunyamazisha ni vingi kwa ulimwengu huu, vya kutubloke ni vingi kwa ulimwengu huu. Lakini paza sauti, paza.
Sauti kama vile wanafunzi walipaza sauti wakati waliona danger naingia kwenye chombo walikuwa wakisafiria ndani. Neno la Mungu linasema ya kwamba walijaribu kutoa kwanza maji, wakafanya hivi, wakatoa maji, wakachota chota yale maji wakimwaga, wakaona ehe, danger inaendelea kupanda kuliko kushuka. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Yawezekana kuko kwenye unajipigania, unajipigania, unajitatanua, lakini unaona tu ni sufuri juu ya sufuri. Bwana tusaidie sana. Wanafunzi wakaona kumbe tuna mwalimu hapa, mwalimu ambaye kipofu naye aliona akasema huyu ni mwalimu. Haleluya, haleluya. Ati wakamuita mwalimu, tunaangamia, tunaangamia. Walimwambia wako wanatania, wako wanacheka, walipaza sauti wanafunzi chomboni, wakamuita Rabi, mwalimu, tunakufa, tunamalizika. Yesu akasimama. Haleluya. Alivyosimama kwa kipofu, neno linasema Yesu akasimama mule baharini, mule chomboni, akakemea pepo mchafu baharini na bahari ikawa shwari. Sikia ndugu mpendwa unayenisikia, nini ambayo nafanya ya kumsimamisha Yesu? Kiti cha Mungu kisikalike. Ni nini ambayo inakupaswa kufanya ili kiti cha Mungu cha enzi mahali anakaa kisikalike, ajisikie hapa hakuna kukaa? Ni upazaji wako wa sauti ya maombolezo, ni kulia na kulalamika pasipo kukatishwa tamaa, ni kulalamika na kumwambia Yesu kenye kinakusumbua bila kunyamazishwa na wewe unyamaze. Bwana tusaidie sana. Yesu akasimama, lia, paza sauti, Yesu atasimama juu yako. Akisimama mawimbi yataondoka. Akisimama huyu Yesu, majaribu na magumu na vinavyokutesa na kukuliza vitaondoka, vitang'oka. Bwana sifiwe sana. Vinavyokuliza vitang'oka Yesu akisimama, kwa sababu ni mwanaume apitaye wafalme wote. Bwana tusaidie sana. Eti Yesu akasimama, akasimama, akamwambia nini? Yesu aliposimama akamwita, akasema mwiteni. Bwana tusaidie sana. Wale wale waliokufunga, walikufunga kwa zero, watakufungua kwa zero pia. Maana Bwana ameshasimama, watakufungua kwa sufuri. Bwana tusaidie sana. Akawaambia muiteni. Bwana tusaidie sana. Yesu hakuzozana nao. Aliwaambia selona gisa alisikia huyu mtu kuna kitu kinamuumiza, kinamsononesha. Ni vingi ambavyo tunakutanana navyo vinatuumiza na kutusononesha, lakini usiende kumwambia mwanadamu, mwambie Yesu. Na usimwambie unatulia, mwambie Baba ninaumia. Hata wewe mzazi unayeniangalia, ukisikia mtoto analalamika, utafanyaje? Utasema hapa kuna danger, hapa kuna tatizo. Na hapo na wewe jinsi utasimama kwa yule mwenye anasema mama, baba, na mwenye anasema baba, mama. Unasikia hizo sauti jinsi zinapishana, utakamata uzito wa mwenye alilalamika zaidi. Utapitwa na jua na wewe kwamba hapa kuna danger iliyo kubwa ambayo inanihitaji na kunibidi mimi nisimame niende niangalie kama naweza kusolve pale. Huyu kipofu naye akapaza sauti, wanamnyamazisha. Yesu tu anasikiliza tu. Kuna vitu vingine Yesu anaacha kwa makusudi vikupate, ulalamike, ulalamike. Anasema labda nikipita naenda sasa hivi, ataona kama vile biko vyepesi. Lalamika wewe mwenyewe, usitake kulalamikiwa. Lalamika, paza sauti wewe mwenyewe, usitake kupaziwa. Jinsi utakavyopaza wewe mwenye shida ni tofauti na mwenye ataenda kukuchukulia kupazia ile sauti. Kipofu akapaza sauti. Bwana tusaidie sana. Yesu akawaambia muiteni. Haleluya. Wakati Yesu aliwaambia wale watu waseme muiteni, tuangalie, wakamuita. Sasa sikia sasa, tulikuwa tunakuombea. Sasa wale wa enemy ndio kisi wanafanyaga sasa. Wanapokutana sasa shida na magumu Mungu anakutatulia nazo, ndio wanakuja. Walikuwa wanakupinga, wanakucheka, wanakuona yani huyu tu ni wa kuangamia tu, atutokee kwanza, huyu ni wa kukufa tu, ni wa kuangamia, ni wa kuteseka, ni wa mashida. Asitupunguzie na mwendo na nafasi asitunyime nayo. Ndio sasa wakiona Mungu anakukumbuka mpendwa, wanaanza sasa kukuya na unafiki na uongo. Bwana asifiwe kweli mpendwa. Tulikuwa tunaona jinsi unateseka, hata na sisi yalikuwa yanatuuma, yanatutesa. Uongo mkubwa.
Hata na mimi kabisa niliwahi kukuombea. Nilikuombea. Kumbe alikuwa anasema leo kesho hakutakucha huyo angaliki yeko. Hizo shida, hayo magonjwa, hayo maumivu, hayo naona fulani hata maliza hata mwezi huyu au miezi miwili hajafa. Wala hamjasikia vinaripuka huko. Matatizo yake yako hivi. Lakini wakisikia Bwana amekukumbuka, watageuza kauli. Ndio maana sasa hili neno linasema hivi, wakati Yesu aliposimama akawaambia mumuite. Amina. Neno linasema hivi, wakamuita, kwa sababu Bwana ameamuru uitwe, utolewe kule nyuma ambapo walikukuacha, uitwe uje mbele. Ninakwambia kila kitu kitaitika. Kwenye walikuima kazi, batakuita, zitapatikana kazi. Kwenye walikusimanga, ninakwambia hawatakusimanga kama Bwana anakuita. Wenyewe walikudharau na kuzihaki, ninakuhakikishia kwa huo wakati Bwana atakuita, hawatakudharau, hawatakusimanga, lakini watashanje maneno, waseme tulikuwa pamoja na wewe, tulikuwa tunasononeka pamoja na wewe, tulikuwa tunakuombea, tulikuwa tunasufurire sana juu yako. Uongo mkubwa, uongo. Ndio sijakataa kwamba kuna wenyewe wanachukuliana katika shida, kuko wenyewe wanakuchukulia na hawawezi kujitapatapa kama vile wale wanaodanganya wanavyojitapa. Tulikuwa tunakuchukulia na mafungo. Unajua, Bwana tusaidie sana. Katika hali hiyo ngumu unakutanana na wale ambao Ayubu alikutanana nao, wakakuja wakaspend 7 days, siku 7 wako wanaomba, wanaomba. Mwisho wa siku walisema nini? Ndugu, tubu. Tunaona uko mfanya dhambi, uko mtenda dhambi. Tubu. Tubu. Hatuwezi kuchoka hivi, tuko tunaomba, tunafanya na vifungo mpaka siku 7. Hakuna hata njozi Mungu analeta, hakuna hata solution Mungu. Kuna wakati mpendwa anaingia mkipindi mpaka unasema unaanza kuwapatia na rezo chambo cha fulani, yawezekana nilifanya dhambi. Hakuna dhambi. Lakini Ayubu alisema hivi, ati ninajua kwamba baada ya hivi vyote ambavyo ninapita himo, huyu mwili kuharibika, ni Bwana atanipatia maradufu. Na hata kama mti ukikatwa, ule mti ukisikia tena harufu ya maji, ule mti utachipuka tena. Wenzake wakamkwepa, wakaondoka, wakamwacha. Wakasema, waliondoka na neno la kusema huyu amefanya dhambi. Haiwezekani mtu mwenyewe alikuwa anamtolea Mungu, alikuwa anatolea na watoto wake dhabihu, yani ya kuwaombea msamaha, alikuwa anawalisha wajane, alikuwa anafanya kazi ya Mungu, anamuogopa Mungu na kutembea msheria zake, kisha Mungu ampinire hivi, haiwezekani. Lakini huko muda Mungu atasimama kwa matatizo yako yanayokuliza mpenzi. Mungu atasimama, Yesu atasimama kama alivyosimama kwa Barthimayo kipofu. Bwana tusaidie sana. Atakuita. Eti wakamuita kwa sababu amri inatoka kwa Yesu asiyedhihakiwa. Wakamuita. Sikia sasa yale ambayo nimesema kwamba wanakujaga nayo sasa ya kukukajole. Wakaanza kumwambia eti ndugu, mwezi shida tulikuwa pamoja na wewe, tulikuwa tunasononeka na kuhuzunika kabisa kuona jinsi uko unapita magumu. Ati wakamwambia hivi, jihimize, jipe moyo, maana Bwana anakuita. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Wale wenyewe walikuwa wanamkataza, wanamkemea kwamba nyamaza. Sisi hapa tuko wastaarabu Bwana, hatutaki babipofu kulalamika lalamika, hatutaki wenye mashida kutupazia pazia masauti. Sio wao wanaitwa, mwalimu ndo anaitwa, lakini wanasikia ile jalousie. Nyamaza kimya, hatutaki hapa fujo fujo za watu. Lakini wakati Bwana anamuita, alipoitwa walisemaje? Wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Amina, amina. Jipe moyo, inuka. Yule mwenye tulikuwa tunakataza usimuite, yeye anakubali kukuita. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Hao wenyewe wanakusonga songa. Wewe zidi kuita. Iko siku watageuza maneno, watageuza kauli. Hawa nao waligeuza kauli wakasema, jipe moyo, Yaani wao walishamuita, wanamwambia jipe moyo, ndio wanakumbuka kumfariji. Jipe moyo, inuka, anakuita. Ukiitwa na Bwana wa majeshi, watakupatia moyo wale wenyewe walikuwa wanakunyamazisha. Sema too much. Stop. Stop crying. Nyamaza. Tutolee si fujo sisi wenyewe. Tuko na akili zetu timamu, tuko na maisha yetu mazuri. Tutoshe fujo na kelele hatutaki. Kumbe mwaile fujo na wewe uko na paza, ndio unataka na wewe uwe kama wao. Uwe na usalama wa kuzidi hata usalama wao wale wenyewe wanakunyamazisha. Bwana tusaidie sana. Eti jipe moyo, inuka, anakuita. Yo, Mungu atusaidie sana. Tulielewe hili neno ambalo ni litamu kupita utamu wote. Akatupa 50, akatupa vazi. Amina. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Haleluya. Hii hatua yote ambayo Yesu anaifanya kwa huyu mtu inatokea kwanza kwa hatua moja, anaamini moyoni, anapiga na hatua ya kuita. Amina, amina, amina. Akatupa vazi lake. Kwa sababu gani alitupa vazi lake? Alianza na matengenezo. Yesu, naomba unirehemu. Lile vazi ambalo lilikuwa ni la kuchakaa, lile vazi kuukuu ambalo lilikuwa limeharibika, alikuwa akijifunika wakati wowote anaenda kuombaomba, lilikuwa limechakaa. Hizi ni dhambi ambazo tunapaswa kuzitubu na kuzikiri, ili kwamba Bwana Yesu apige hatua ya kutuuliza unataka nini? Kwa sababu kashaona matengenezo, moyo wa matengenezo umo ndani yako. Sio matengenezo ya lejaleja, sio matengenezo ya kupapasa, sio matengenezo ya uongo, sio matengenezo ya unafiki, bali ni matengenezo ya kweli yatokayo moyoni. Kwa sababu alianza kuanza mara kwanza akasema, Yesu Mnazareti, unirehemu. Rehema za Mungu zikufikie wewe unayeniangalia kwa muda na saa kama na huu. Yawezekana uko nalizwa na magonjwa, yawezekana uko nalizwa na shida mbalimbali, lakini mwambie Yesu Mnazareti, naomba unirehemu. Yesu atakurehemu. Baada ya kukurehemu, atakutubisha, atakujibu, atakutendea. Kuna wakati mmoja, kuna ndugu nilikuwa ninaomba naye, naomba, namwombea. Basi alikuwa na shida na ugonjwa fulani. Sasa hii kuomba ni nzuri, lakini kuna wakati mwingine tunaomba bila mpangilio. Unaona eh? Tunaomba bila mpangilio. Sasa unakutana unavunjika bure bure, unavunjika muda mrefu, kisha unaonekana kama vile uko unajichosha bure. Sasa nikasikia Roho wa Mungu ananipatia mpangilio. Akasema, naona gisi unajitolea kwa hii kazi, unaombea huyu mtu ni vizuri, lakini shika mpangilio. Nasikia huwa tunakosolewa na Roho Mtakatifu kila itwayo leo. Kuna mengine tunaenda enda tu hemo bila kuelewa. Mungu anatuambia hapana. Akiona ile upendo inatoka moyoni ya kumsaidia na kumhurumia ndugu yako wala mwenzako, anakupatia sasa mpangilio. Juu Mungu haiko wa disorder, ni Mungu mwenye mipango. Mungu sasa akanipatia mpangilio, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, anza hivi. Ndio anaumwa sana, lakini hapana kupita unamtetemekea juu anaumwa sana. Hiyo haiko kazi yako. No. Kuna kitu ambacho unaweza kujikuta umeingia ndani, kumbe Mungu anataka kunowe. Mungu anataka kutoa huko chombo fulani. Sasa anaona huko mkaidi, akikujia tu hivi hautaitika. Unaona eh? Analeta kabugonjwa. Sijasema kama kila magonjwa ni ya kupigwa. Mungu ana mpangilio wake. Analeta kabugonjwa aka katakushusha kiburi cha kuonea wengine, cha kujikutumua, hauwezi kushuka. Utatumikia Mungu. Kuko wenyewe anatumikia Mungu, Mungu kashaleta kitu fulani cha kuwavinya kabisa. Na kuna wenyewe wanasikia tu sauti ya Mungu mara moja wanaondoka wanaenda. Watu wakiwasema wasema umseme, lakini mimi naenda tu kutumikia Mungu. Alafu kuna mwingine anatumika, ashapigwa na Mungu mpaka kukitanda hatoki. Ndio anasema okay, napandisha mikono Yesu, nifanyishe kitu nataka. Juu sitajikutumua tena hapa. Unaona? Na kuna wenye Mungu anaweza kumwambia fanya hivi, tengeneza hii dhambi, anashindwa.
Tengeneza hii dhambi, anakausha. Usifanye hili, anakausha. Sasa analeta tu juu yeye Mungu iko nafaso nyingi za kumfanya tu mwanadamu ni kadogo tu fia nona wewezeka. Roho akaniambia, Roho wa Mungu akaniambia, acha kumwombea mgonjwa, acha kuanza hivyo, mwambie atengeneze. Asipotengeneza, tulia, haiko kazi yako. Mwambie atengeneze ABCD. Sasa Mungu hakuniambia mimi atatengeneza. Aliniambia tu mwambie atengeneze maisha yake ya rohoni. Mengine sasa nitakwambia ya kufanya. Bwana tusaidie sana. Bwana tuhurumie sana wapendwa. Na nikafanya na mimi hivyo hivyo. Lakini ilifika wakati Mungu akaniambia okay, stop sasa, tulia. Nikamwachia Mungu ile kazi. Bwana tusaidie sana. Mungu ni wa mpango, Mungu ni wa mpangilio, naenda taratibu, anafatisha taratibu. Ndiyo maana wakati alipomwambia alisikia step ya kwanza huyu baba alipiga ya kumuita, akasema hii sauti ngoja nisikilize kwanza. SK ama wenyewe anamnyamazisha, atanyamaza au atazidi kupiga kelele? Akajifanya hasikii. Kuna wakati Mungu anajifanya hasikii, lakini anatusikia. Kuna wakati Mungu anajifanya kama hatuoni, unaona kama hatuoni, lakini anatuona, anangoja sikie. Je, unajua kenyewe uko unafanya unamaanisha, au anakuja tu ni kama vile kumupitisha pitisha kwa mamiza, au anakuja tu ni kama vile kama mtu anapiga hodi, unapita anaenda pale pale, ataona hakuna. Yaani akipiga hodi, hapa ni kuingia na utaratibu. Kwa nini mimi nasema kama Mungu huwa anatuona wakati wowote ule, hata kama atajifanya hatuoni? Juu Biblia inasema hivi, Mungu akifanya sekunde moja amefunga macho yake na hatafika, sisi wote tunaweza kuisha, tunaweza kuangamia. Bwana tusaidie sana, na Bwana tutie nguvu sana, ili kwamba tujue namna ya kutembea katika hofu ya Mungu, ili tujue namna ya kumwitia Yesu, ili tujue namna ya kuweza kuangalia Mungu bila kuangalia watu, kusikiliza Mungu bila kusikiliza watu. Juu Mungu ndiye anasikilizaga wale watu. Aliwaambia muiteni wale wenye walikuwa wanamnyamazisha, muiteni, mlimfunga mfungue. Ndio maana wakati Lazaro anakufa, wakati anafufuka, Yesu alisema mfungueni, fungueni sana, ondoweni jiwe. Bwana tusaidie sana. Amina, amina. Neno linaendelea na kusema hivi ya kwamba alitupa vazi. Hili vazi linamaanisha dhambi, matengenezo, yani kusawazisha njia, kusahihisha matendo na mwenendo wako, kubadilisha njia ambayo ulikuwa ukiendea, uchukue uamuzi mpya wa kumfuata Kristo. Bwana tusaidie sana. Mungu atusaidie. Bwana ni rehemu. Yesu Mnazareti ni rehemu. Ati akatupa vazi. Umetupa vazi gani mpendwa? Ni dhambi gani umeitupa? Namaanisha hivyo. Usiwazie kama ni hili vazi tu. Mavazi ni mengi kwa maisha ya kiroho. Vazi lililo kuukuu. Yawezekana una vazi la dhambi ya uzinzi. Tupa, ndipo Yesu atakuambia cha kufanya. Yawezekana una vazi la kiburi na jeuri, litupe kama hivi kipofu Barthimayo alilitupa, ndipo Yesu atafanya jambo fulani kwako. Sio kwamba una vazi kuukuu kisha Yesu alete vazi jipya akuvalishie kwa ile vazi kuukuu. Hapana. Ni kama vile mtu anaweza kuona niko na jasho, niko na uchafu, kisha kamata mafuta jipakali. Jamani, unasikia hapo vitaeleweka. Ukikamata nguo yenye kikama cha nguo chenye kilishachoka, uinganishe pamoja na yenye ngali mpya, watu watakuona namna gani? Vivyo hivyo na kiroho ni hivyo. Aseme akapaza sauti akasema, Yesu Mnazareti ni rehemu. Baadaye akasema chenye anataka sasa. Aliendelea na kusema msamaha, rehema, msamaha, huruma. Ndiyo maana alifikia akasema hapa ya kwamba Bwana, Akatupa vazi. Yesu akamuita. Hakwenda kwa Yesu na vazi lililo kuukuu. Hakwenda kwa Yesu akiwa na vazi la dhambi. Yesu ni mtakatifu. Tukimfuata tunapaswa kujitakasa. Tukienda kwake tunapaswa kuwa safi, tunapaswa kuwa smart. Kama unajua unaenda kumuona mkuu wa nchi, hauwezi enda na uchafu. Sasa Yesu anapita wale wakuu wa dunia hii, anapita wa presida, anapita wafalme. Kwa nini tumwendee na mavazi makuukuu? Kwa nini tumwendee Yesu na dhambi? Kwa nini tumwendee Yesu tukiwa na vinyago? Kwa nini tumwendee Yesu tukiwa na mahirizi? Kwa nini tumwendee Yesu tukiwa na fikra mbaya na unafiki? Kwa nini tumwendee Yesu tukiwa tumejitwika na uongo? Kwa nini tumwendee Yesu tukiwa na fitina? Hawezi kutupokea, lakini alifanya hatua akatupa lile vazi. Ndivyo Biblia imetuambia, akatupa vazi lake, akatupa dhambi zake. Bwana tusaidie sana. Alipotupa vazi alifanyaje? Akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Bwana tusaidie sana. Utakapotupa dhambi ambayo inakuzinga, dhambi ambayo inaiendea ndani, ndio Yesu atachukua sasa uamuzi wa kukuambia, wataka nikutendee nini? Kwa sababu umeshajisafisha, kwa sababu umeshakinai matendo yako ya awali, kwa sababu umeshaona kwamba njia zangu ambazo nilizifanya zilikuwa mbovu, lakini nimezitubu kwa Bwana Yesu. Ninaamua kuziacha na kumfuata huyu Yesu. Ninaamua kuzitupa, kuyatupa matendo yangu mabaya ya zamani ya kale. Naamua kumfuata huyu Yesu. Ili Yesu afanye na hii hatua, haiko mwendre, haiko vyepesi. Akuulize nini? Na wewe huku haujaacha irizi yako, na wewe huku haujaacha ukahaba na umalaya, na wewe huku haujaacha njia za zinaa, na wewe huku haujaacha uongo na usumbufu wa namna yoyote. Yesu hawezi kupiga hatua kuambia unataka nini, na ungali na irizi, na ungali na chembechembe za uongo na uovu wa namna yoyote ile. Yesu kama alichukua uamuzi wa kumuuliza wataka sasa nikufanyie nini, kwa sababu aliona hatua yenyewe alipiga kaita akalalamika, anapiga tena hatua ya pili ya kuja, lakini hakukuja tu hivi hivi. Anaona huyu ni mtakatifu, huyu ni Bwana wa mabwana ambaye ninamwendea, yani bidi nivue, nitafute, nikamate hiki kivazi kichafu kibaya nikitupe kando. Akakitupa kweli. Ndipo Yesu akaona huu ndio uamuzi Mungu anataka tuufanye. Sio muendee Yesu kama uko naenda kwenye mupasanze. Lakini wakati Yesu aliona napiga hii hatua ya kuomba rehema na kutupa vazi la dhambi, Bwana tusaidie sana. Hakugangania, hakushikilia lile vazi. Wakati Yesu anaona hizo hatua, akasema huyu ndiye ninayemtaka kwa ulimwengu wa leo. Huyu ndiye Yesu anataka, wapendwa, kwa kanisa la leo. Hawa watu wa namna hii wa kutupa mavazi, wa kutupa dhambi, hawa ndio Yesu ana haja nao. Hawa ndio Yesu anataka kwa kanisa la leo, kwa mafamilia yetu, kwa maisha yetu, kwa kanisa la Mungu. Hawa ndio watu anataka. Hataki watu wakuja na vyote na vyote. Anataka watu wa kutupa. Yesu akasema muondoweni leso, ondoweni sanda. Juu Yesu hawezi kufuatiwa uko umefungwa fungwa na masanda ya dhambi, umefungwa fungwa na manguo, maleso za dhambi ya kila namna. Yesu akamwambia sasa, kwa hii hatua umepiga, yani kusimama kwangu hakukufa bure. Wataka nikutendee nini? Bwana tusaidie sana. Ndo sasa apre ya matengenezo, apre ya kusahihisha mambo yake yote, Yesu anamuuliza wataka nikufanyie nini? Kipofu sasa kaleta hitaji. Sio unaleta hitaji mbele ya kujitengeneza, ya kujitakasa. Unataka Yesu akuponye, ndo sasa utarudi kutengeneza. Hamna, mwanadamu ni mjanja sana. Unataka tatizo, Yesu akumalizia tatizo, lakini hautaki kwanza ung'oe na kuondoa chembe chembe ya dhambi iliyo ndani yako. Bwana tusaidie sana. Mungu atuhurumie wapendwa. Yesu akasemaje? Tunaangalia kwa huu mstari unasema namna gani? Amen, amen. Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako haleluya, imekuponya. Na mara akapata Kuona, akamfuata njiani. Amina. Akaleta hoja zake sasa, akaleta haja zake sasa kwa Yesu. Baba, najua umenirehemu sasa, lakini nina kitu ambacho ninataka kukuambia nako. Usisahau kumpatia Yesu na haja za moyo wako. Akamwambia, lakini nataka kupona, nataka kuona, nataka upofu uniondokee. Yesu akamwambia, depo mbele niliona imani yenyewe ilikufanya upaze sauti, imani yenyewe ilikufanya uombe msamaha, ufanye matengenezo. Ye, haleluya. Yesu alete matengenezo kwa kanisa yaliyo sahihi, ili Bwana tuponye, ili Bwana tufungue macho, tutoshewe upofu wa rohoni. Bwana tusaidie sana. Ati kwa sababu Yesu alikuwa ameshamuona ile hatua ya kujinyenyekeza, ile hatua ya kuomba msamaha, ile hatua yani ya kujikinai na kukinai vyote alivyovifanya. Yesu akamwangalia, akamwambia hivi, enenda, imani yako, yani ile imani ya kupaza sauti ya kutaka ukombozi, ile imani yako inakuponya. Amina. Aseme akawa mzima, akamfuata njiani. Bwana tusaidie sana. Mpendwa, umesikia hili neno, halijakugusa nafasi yoyote? Ikiwa kama limekugusa kwa nafasi moja au B au nyingine, jipatanishe na Mungu. Matengenezo ni kitu cha muhimu sana. Matengenezo ni kitu cha thamani. Bwana tusaidie sana. Aseme kujutia dhambi. Unaweza kutengeneza kwa midomo, lakini ndani ya dhambi ungali unaishikilia. Lakini ukijutia kwa ndani, ukiwa na moyo wa ndani, yani wa kujutia ile dhambi, ndio maana utapiga na hatua ya kutupa. Lakini usipojutia dhambi, unaweza kusema kwa midomo, lakini ile dhambi bado inakungoja pale pale. Ile dhambi bado utairudilia, ile dhambi bado inakutafuna. Ndiyo maana wakati Yesu alimwambia, hakumwambia nilisikia kulalamika, lakini imani ndani, kujuta, kukata kamba, kuamini, yani kufanya kitu fulani, kuamua kwa ndani. Yesu akamwambia imani yako inakuponya. Unasikia tena alirudi mzambi. Hakurudi mzambi kwa sababu alichukua uamuzi wake wa kumfuata Yesu. Bwana tusaidie sana. Nimekubali kufuata Yesu. Nimekubali kufuata Yesu. Nimekubali kufuata Yesu. Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Baba, katika jina la Yesu, naombea neno hili katika uwezo wa jina la Yesu, likafanye kazi ndani ya hawa ambao wanaonitazama, likafanye kazi ndani yangu na mimi ambayo ninayo lihubiri. Acha lilete waliopotea dhambini waje kwako. Acha hili neno liwafanye kila wanaolisikia kuamua kukata uamuzi, washike uamuzi, wachukua maamuzi ya kuachana na dhambi zinazowafunga ili waweze kutupa zile dhambi zinazowafunga. Yo, kama hivi kipofu alitupa vazi lake akakujia Yesu, ukaona uamuzi ambao kipofu amechukua, ukamwambia imani yako imekuponya, na akawa mzima papo hapo. Acha huyu anayenisikia Bwana, upofu uliomfunga kwa ajili ya dhambi ukamuondokee kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyomfunga kwa ajili ya adhabu yako, Bwana yakamuondokee, ambao wamepigwa katika hali zozote kwa ajili ya dhambi, Yesu ukawafungulie vifungo vyote, upate kutufanya kuwa wazima. Asante kwa sababu utaiotesha imani hii ambayo ilikuwemo ndani ya kipofu, utaiotesha ndani ya huyu baba, utaiotesha ndani ya huyu mama na ndani ya huyu mtoto na kijana wa kike na wa kiume na mzee ambaye analisikia hili neno, ili Bwana yalitutoe kwa nafasi ya chini yatuingize kwa nafasi ya juu. Asante kwa sababu nasikia Bwana kuomba kwetu. Ninaamini unatenda yaliyo juu ya mawazo yetu. Ninaamini unatenda yaliyo juu ya maombi yetu kupitia jina la Yesu Kristo mwombezi wetu aliye hai. Amen.